Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 38 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Ni muuaji anayetabasamu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mwenye namba hii amepata ajali, hali yake mbaya sana. Toa taarifa zaidi kwa ndugu jamaa na marafiki zake ili wajue hili. Aidha, kama na wewe unamfahamu zaidi, fika hospitali ya Mwananyamala kumjulia hali. Farida anarudia kusoma ujumbe ule aliotumiwa kwenye message, yaani alitumiwa kwenye simu yake. Yeye Farida alikuwa wakati huo yuko hotelini, na alipoangalia simu yake akakutana na meseji tatu, na mojawapo ndio ilikuwa ikisema hivyo kwamba yule kamanda alienda kuonana naye jana yake amepata ajali. Nao ule ujumbe ulitumwa kwa namba ya kamanda wa polisi yule ambaye alikubaliana kumletea nyaraka za siri. Alihitaji kujua hali yake ikoje, lakini pia alifikiri baada ya kutokea ajali ile, je, nyaraka zile bado zipo au zitakuwa zimepotea? Akafungua ujumbe mwingine, nao huo ulitaja eneo husika ilipotokea ajali yenyewe. Akapata wazo nalo ni kufika kule haraka sana eneo la tukio kabla ya kwenda hospitali kumjulia hali kamanda yule. Lengo la kwenda kwenye eneo la tukio ni kutaka kuona kama anaweza kuzipata nyaraka hizo husika au la. Aliamka akavaa mavazi yake aliyoyavaa tangu juu jana yake, aliyavua na akawa amelala nayo kwa sababu ya uchovu aliokuwa nao, lakini dakika moja baadaye alikuwa uchi wa mnyama. Alijifunga tauro lake dogo na kisha kuzama bafuni kuoga, jambo la haraka sana. Alikimbizana na muda. Dakika 5 tu zilitosha kujiandaa. Alipendeza mno kwa mavazi ya kunukia na manukato mazuri aliyojipulizia. Alitoka chumbani kwake akapanda lifti akashuka chini. Muda mfupi baadaye akawa ndani ya gari lake. Alipotoka ndani ya uzio wa geti la hoteli hiyo, akaondoka kwa kasi kuelekea huko alikosikia imetokea ajali. Alifika, alikuta umati mkubwa wa watu sambamba na jeshi la askari wa usalama barabarani wale traffic ukiwa umeshawasili mahali hapo. Damu ilionekana imetapakaa, magari mawili yalionekana kuharibika vibaya sana, yalikuwa hayatamaniki kabisa. Amepona mtu kweli? Akajiuliza ndani ya nafsi yake huku akiendelea kuyatazama magari yale. Mashuhuda walikuwa wengi sana, walikaa vikundi vikundi kuzungumzia ajali hiyo. Waandishi wa habari nao hawakuwa nyuma, walipiga picha na kupata dodoso mbalimbali kadha wa kadha kutoka kwa mashuhuda hao walioko mahali hapo. Farida alionekana kupoa, matumaini ya walau kupata kipande cha karatasi kutoka kwa nyaraka zile yalipotea. Ilibidi arudi ndani ya gari lake moja kwa moja, akaelekea kule hospitali kumjulia hali kamanda yule, ingawaje moyoni mwake alikuwa na imani kama atamkuta yuko hai. Alipofika akajieleza kwa wauguzi, nao wakamwelekeza wodi aliyolazwa majeruhi wale waliopata ajali muda mfupi uliopita. Alikimbilia hilo wodi. Aliingia. Hata hivyo, alikuta miili miwili imefunikwa mashuka meupe. Kitendo hicho kikamfanya aamini fika kamanda amepoteza maisha. Wakati anahisi jambo hilo, mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio mbio, matumaini nayo yalizidi kuyeyuka. Mule wodini waliingia wauguzi wawili, moja kwa moja wakafuata kitanda kimoja wapo ya vile vitanda vyenye miili iliyofunikwa. Muuguzi mmoja akaufunua usoni, eneo la usoni, mwili mmoja ambao ulikuwa ume. Basi Farida akaitazama sura ile, akagundua kwa ni mwili wa mchungaji Sila. Hakika alistaajabu. Muda huo huo ulifunuliwa mwili wa pili. Hapo napo ndipo aliposhuhudia sura ya kamanda yule ambaye alikubaliana naye namna ya kuzipata nyaraka zile ambazo ndio nguzo kuu ya pacha wale wawili kumiliki utajiri wale waliodhulumiwa wazazi wao. La, akasema ni bora angenipa jana yake. Basi machozi ya uchungu yalimbubujika Farida. Kifo cha kamanda huyo kilimgusa sana. Yeye ndiye aliyekuwa amebeba ramani yote ya yenye njia ya kunyakua utajiri ule uliokuwa kwenye himaya ya watu watatu ambao ni mzee Songombingo, Mzee Faruku na Mzee Emerson, mabilionea hawa. Leo hii Farida anashuhudia maiti yake. Kibaya zaidi, anakufa bila kukabidhiwa nyaraka zile ambazo tayari zilikuwa kwenye himaya yake. Hakuwa na namna nyingine, alikuwa mpole. Akatoka wodini, akaondoka zake hapo hospitali. Wakati huo huo, baada ya dakika kadhaa Farida kuondoka, jeshi la polisi likawa limewasili mahali pale baada ya kusikia kuwa askari mwenzao amepata ajali na amelazwa katika hospitali hiyo. Hivyo hivyo viongozi kadha wa kadha wanaohudumu kwenye kanisa la Mchungaji Sila nao pia walifika hapo kwenye hospitali baada ya kusikia taarifa nyeti kuwa mchungaji wao amepata ajali mbaya. Muda huo ilikuwa bado ni asubuhi, mishale ya saa 1:15. Kama ilivyo kawaida siku zote, Mzee Songo Mbingo hupenda sana kujisomea magazeti asubuhi huku akipata kifungua kinywa. Kuna jamaa ambaye kila siku iendayo kwa Mungu huwa anamletea magazeti anayoyapenda yeye. Siku hii ya leo anasubiri muda mrefu bila jamaa kutokea. Alikereka kila mara akawa anajisonya tu, kwani licha ya kutamani kusoma habari mbalimbali hususani na siasa za kiuchumi na maendeleo ya nchi, pia kuna maswali ambayo alikuwa anataka kumuuliza jamaa huyo, hasa hasa kuhusu zile picha za marehemu Mzee Dominic, picha ambazo alizikuta katikati ya magazeti aliyokuwa anampa siku za nyuma. Hatimaye jamaa alitokea, alikuwa akitweta jasho. Swali la kwanza kumuuliza ni kwa nini amemcheleweshea kiasi hicho. Ni swali ambalo Mzee Songo Mbingo aliliuliza kwa jazba. Yule kijana akasema, baiskeli yangu ilipata hitilafu. Samahani sana mzee wangu, samahani kwa hilo, ila nafikiri kesho nitajitahidi kuwahi, alijitetea. Akamwambia, karne hii bado natumia usafiri huo? Alihoji kwa mara nyingine tena mzee huyo. Jamaa akatabasamu kwanza, kisha akajibu, ndiyo mzee wangu. Akianza kwa kutikisa kichwa chake ishara ya kusikitika, akasema, ah, sawa, nipe nijisomee. Akapewa. Wakati jamaa anataka kuondoka, alisikia sauti ikimtaka akae kwanza. Mzee Songo Mbingo akaenda mbali zaidi kumwambia kuwa ana mazungumzo naye. Jamaa huyo muuza magazeti alikubali takwa la mzee, akaketi. Na neno la kwanza la Mzee Songo Mbingo kumuuliza ni mwenendo wa biashara hiyo anayoifanya. Je, inampa hitaji analolitaka au ni kazi ambayo inampa kipato kidogo sana kiasi cha kukidhi mahitaji cha namna ambayo inatakiwa? Basi akasema hivyo hivyo tu mzee wangu, ninachokipata naridhika nacho, alijibu. Mzee Songo Mbingo akafunua kurasa ya kwanza ya gazeti lake, akachamba koo kwanza kwa kahawa, kisha akasema, nimesikitika kuona unatumia usafiri wa baiskeli. Hii ni ishara tosha maisha yako ni ya kuungaunga. Na kwa kuwa tumeanza kufahamiana muda mrefu, basi nataka kubadilisha maisha yako, ingawa kama utaweza kuniambia ukweli. Akasema, ukweli? Ukweli gani huo mzee wangu? Akasema, kuna siku uliniletea magazeti kama ilivyo kawaida, lakini katika magazeti yale, katikati ya moja ya kurasa kuna picha hivi niliiona. Kwa hiyo ninachotaka kujua, je, ile picha ni wewe uliyeiweka au kuna mtu ambaye unahisi ndiye aliyeiweka? Mzee Songo Mbingo alimjibu. Hakuishia hapo kutoa jibu hilo, alienda mbali zaidi kunyanyuka kwenye kiti chake akaelekea chumbani, huku nyuma akimwacha jamaa akijiuliza mara mbili mbili kuhusu picha hiyo. Alijaribu kuvuta kumbukumbu, labda kumbukumbu ataweza akafikiria kuwa huenda akapata kukumbuka aliyehusika kuweka picha ile, lakini bado kumbukumbu zake ziliotambawa hakuweza kukumbuka. Wakati huo huo, Mzee Songo Mbingo naye alirudi kutoka chumbani akiwa na picha ile aliyoikuta katika ukurasa wa magazeti. Akasema, picha yenyewe ni hii hapa, alisema mzee huyo na kumkabidhi jamaa picha hiyo, naye akaitazama vizuri. Alitumia zaidi ya dakika moja kuitazama picha ile, hata asiseme jambo lolote lile. Hatimaye kuna kitu akakumbuka. Ni mtu mmoja hivi ambaye alisimama muda mrefu sana kwenye meza yake ya magazeti. Macho ya mtu yule alikuwa biza kutazama magazeti sambamba na kumtupia macho kiasi kwamba aliweza kuzua hali ya sintofahamu pamoja na watu ambao walikuwa wamesimama pamoja naye. Kuna mtu mmoja alikuwa amesimama naye pale karibu, alimshtua akimtaka awe makini naye kwamba we uwe makini, huyu jamaa mbona anakuangalia sana. Ila ajabu hakuweza kujali, aliendelea na hamsini zake. Kwa hiyo hicho jamaa ndio alichokikumbuka.
Baada ya kumbukumbu hiyo alitikisa kichwa chake kama ishara ya kukubali jambo fulani. Ndipo naye mzee Songombingo alipofunua kinywa chake na kumuuliza kama kuna jambo analolifahamu. Akasema ndiyo, kuna kitu nimekumbuka mzee wangu, alijibu. Jibu ambalo mzee Songombingo lilimfanya akae mkao mzuri ili asikilize kwa makini ataambiwa jambo gani. Jamaa akamsimulia jinsi ilivyokuwa mtu yule kusimama muda mrefu sana kwenye meza yake ya magazeti, huku akionekana kuwa ni mwenye wingi wa wasiwasi. Kuonekana kwake kukoje, labda muonekano wake. Akiwa na wingi wa shauku, mzee Songombingo akaendelea kuuliza hilo swali, huyo mtu anaonekanaje? Hebu nipe muonekano wake ukoje ukoje. Wakati anajiandaa na kushusha pumzi ndefu, ndipo amuelezee muonekano wa mtu yule, huku upande wa pili nako sasa mzee mwanamke huyu aitwaye Farida, baada ya kutoka hospitali hakujua hoteli, hakurudi tena kule hotelini ambako alifikiria kwamba nirudi nikapumzike, lakini hakwenda. Alichoamua ni kurudi kule makaburini ili kuona kama ule mwili aliyouona ndani ya kaburi ni mwili wa Moko au ni wa mtu mwingine. Na vile vile shauku yake nyingine ni kutaka kujua kama kaburi bado liko wazi au limefukiwa. Umeona? Basi aliegesha gari yake kando ya kuta za uzio uliozunguka makaburi yale. Alikuta watu wengi sana, maana siku hiyo kulikuwa na mazishi ya mmoja wa viongozi wakubwa serikalini. Kwa hiyo umati ulifurika kumzika kiongozi huyo ulikuwa mkubwa sana. Nje ndani kote, nje na ndani walikuwa wamejaa watu. Farida hakuwa na haya wala aibu. Alifungua mlango wa gari lake kisha akazipiga hatua kuingia katika makaburi yale. Hakuogopa kutazamwa na watu, kuchukulia pia na tafsiri tofauti, hakujali hilo. Aliendelea kutembea akaelekea kule mahali lilipo kaburi lile ambalo mara nyingi alikuwa akikutana na Moko. Macho ya watu hao yalikuwa mengi, walikuwa wakimtazama yeye. Alitambua jambo hilo kuwa anatazamwa, lakini kwake haikuwa kesi. Ajabu, alipofika kwenye kaburi lile alikuta kaburi limefukiwa na hata halikuwa na msalaba wowote ule. Akashangaa Farida. Akalitazama tuta hilo zaidi ya dakika moja, huku akijiuliza bila shaka, bila kupata jibu. Akasema, je, ndiye yeye aliyekufa Moko au ni mwingine? Na ni kina nani waliohusika kumuua? Mchungaji Sila? Hapana, sio rahisi hivyo, kwani tayari fununu kuhusu Sila kutokuwa mtu mwema kwake alishayotambua kitambo sana. Kwa hiyo lazima Moko alikuwa naye makini kwa vyovyote vile. Ni nani? Au Moko ndiye aliyefanya mauaji hayo? Jawabu bado likawa kizungumkuti kwake Farida. Yote hayo alikuwa akijiuliza sambamba na kulikodorea macho kaburi lile ambalo usiku wa jana lilikuwa wazi, huku ndani kukiwa na mwili wa mtu. Leo hii amekuta limefukiwa tena liko shagala bagala. Hapa kuna namna. Najua hii kazi imefanyika asubuhi ya leo. Nadhani mlinzi lazima atakuwa na majibu sahihi kuhusu swala hili. Ili ifikapo usiku mrefu nitarudi kuzungumza naye. Alianza kwa kushusha pumzi ndefu, akajisemea Farida, kisha akaanza safari ya kurudi kwenye gari yake. Bonge moja la gari la kifahari. Alizama kisha kuondoka mahali hapo, huku nyuma akiacha minong'ono kibao kwa watu waliofurika makaburini hapo kumzika kiongozi huyo wa kisiasa aliaga dunia. Safari hiyo sasa ilikuwa ya kuelekea hotelini kupumzika, kuvuta muda ili ifikapo usiku aende tena kurudi kule makaburini kuonana na mlinzi wa makaburi yale ili amwambie ukweli wa kile alichokiona kwenye kaburi lile. Mwanamke huyo alienda mbali zaidi kuwapa kumpasua kichwa huyo mlinzi endapo kama jamaa hatosema ukweli anaotaka yeye kuujua. Basi upande wa pili, jamaa alimsimulia mzee Songombingo muonekano wa mtu yule ambaye alimtilia wasiwasi. Yule jamaa muuza magazeti. Akamwambia alivaa kishamba shamba sana, uwezi amini. Nguo zake zilikuwa zimechanika chanika, halafu alikuwa ameshika bahasha ya kaki hivi. Mgongoni alivaa begi ambalo nalo sidhani kama lilikuwa na vitu vya maana mle. Kwa sababu lilikuwa chafu kama yeye alivyo. Kwa macho ya haraka haraka lazima uhisi tu yule jamaa si mzima wa akili, alisema yule muuza magazeti.
Aha, basi asante kwa maneno yako. Na kuahidi mwisho wa mwezi huu nitakuzawadia pikipiki ambayo utaitumia kwenye mizunguko yako. Lakini ninachotaka kingine kutoka kwako, endapo ukimwona tena huyo mtu, kimbia haraka sana uje unipe taarifa. Huyu ni mtu muhimu sana kuliko unavyoweza kufikiria, aliongeza mzee Songombingo tena kwa msisitizo. Jamaa alikubali kufanya hivyo, nao uso wake ulijawa na tabasamu bashasha. Akanyanyuka kisha akaondoka zake hapo sebleni, huku nyuma akimwacha mzee Songombingo akiwa amejiinamia kama kuna kitu ambacho anaumiza ubongo wake. Kweli mzee huyu alijiuliza maswali mengi kuhusu mtu yule. Ni nani na kwa nini ameweka picha ile? Inaashiria nini? Maswali yote hayo yakawa yanamzunguka kichwani mwa mzee Songombingo. Upara wake ulikuwa ukivuja jasho jingi. Mapigo ya moyo wake nayo yalikuwa yakimwenda mbio mbio, mfano wa mshale wa saa mbovu. Hata hakupata amani ya moyo, alihisi kifo kiko karibu yake kabisa. Basi wakati mzee huyo anapitia hayo, kipindi kigumu kuliko kawaida, huku upande wa pili ndani ya mapambano sasa, habari zilizidi kuenea sehemu mbalimbali kuwa Andrew anasakwa kama shilingi kwa tuhuma ya mauaji. Kila aliyesikia taarifa hiyo alishtuka. Alishangazwa kabisa na habari hiyo yote, kwa kuwa Andrew alifahamika kwa upole, upendo, wala si rahisi kuwa na moyo wa kinyama namna ile. Lakini pia wao wapo waliosadiki kwamba jambo hilo. Hao walifikiria unyama aliowahi kutendewa kijana huyo na watu wasiojulikana ambao walichoma nyumba yao, kitendo cha kinyama kilichopelekea kifo cha mama yake mzazi aliyekuwa ndani ya nyumba hiyo akiwa anaumwa. Hivyo wengi wakaamini yumkini Andrew labda ameamua kulipiza kisasi kwa wabaya wake labda ambao amewagundua. Ila wapo pia waliosimamia msimamo wao ule ule wa kuona hivyo anavyofanya si sahihi, hususani ni wale vijana waliomchangia nauli ya kwenda jijini Dar es Salaam ambako alikwenda kutangaza talanta yake ya kupiga zeze na kuimba kwa umahiri mkubwa. Basi mapambano yote gumzo likawa ni hilo swala. Kila kona alitajwa Andrew, kila sehemu Andrew, huku jina lake likiambatanishwa na maneno muuaji. Miongoni mwa watu waliopata taarifa hiyo alikuwa ni mmoja ya wazee wa kanisa Anglikana pale Mapambano. Alifahamika kwa jina la Mzee Sembo, mzee wa kanisa huyo. Huyu ni mtunza hazina wa kanisa lile. Mzee huyo aliposikia taarifa hiyo alishtuka sana. Akaamini fika Andrew si mtu wa kufanya hayo yanayozungumzwa. Pia hakuwa tayari kuona sifa mbaya zikizidi kuenea Mapambano juu ya kijana yule ambaye anamfahamu kinagaubaga vizuri sana. Si kumfahamu Andrew peke yake bali familia yote anaitambua kwa ujumla. Wakati yuko katika ndani ya ofisi yake ya kanisa, anaingia mmoja wa waumini wa kanisa hilo, kiongozi wa vijana. Akamwambia, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu keti. Afadhali umekuja. Nafikiri hili swala utaweza kulisimamia vyema. Kuna propaganda zinaenea tena kwa kasi sana Mapambano yote, karibia kila kona, jambo ambalo si la kweli. Jambo gani hilo mzee wangu? Akasema, Andrew, unamkumbuka huyu kijana? Akasema ndiyo. Hata hivyo ujio huu ofisini kwako ni kuhusu yeye huyo Andrew. Ni kweli uvumi unazidi kuenea kwamba anatafutwa kwa tuhuma za mauaji. Lengo la kuja kuonana na wewe ni kutaka sisi kama kanisa tusimame kwenye imani, tumwombee ili kama ni pepo chafu ambalo limemwingia bali liweze kutoka mara moja. Akasema hapana, sio Andrew anayefanya hayo yote. Kamwe Andrew hawezi kufanya huo unyama, ila kuna mtu mwingine tu ambaye amefanana naye ndiye anayefanya haya yote. Hakika nilitegemea jambo kama hili kutokea, hatimaye imekuwa sasa. Kinachoniuma zaidi ni kuona Andrew anaingia matatani kusakamwa kwa makosa ambayo hajayafanya. Mzee, unataka kusema Andrew ana pacha wake? Akasema vile umuonavyo Andrew ndivyo alivyo yule mtu. Vile vile wamefanana. Kuna mambo mengi sana nayafahamu kuhusu Andrew na mama yake. Hawa watu walikuwa ni matajiri, sidhani kama Mapambano yote hii kuna mtu ambaye angeweza kuwafikia kwa utajiri. Ah, mzee, hata mzee Emerson akasema huyo cha mtoto. Hai, na mzee Mashaka akasema huyo labda waingie mara 4 kwa familia ile ndipo uweze kupata utajiri waliokuwa nao. Lakini maisha baadaye yakaja kubadilika, marafiki wakawa maadui. Akasema ilikuwaje? Kiongozi huyo wa kanisa kanisa hilo aliuliza. Kiongozi wa vijana yule sasa ndo alimuuliza huyo kiongozi wa kanisa. Alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kilichotokea hapo kabla, kwani aliona mzee huyo ana mambo mengi sana anayoyafahamu kuhusu Andrew. Naye mzee huyo hakutaka kuendelea kutia neno zaidi. Zaidi aliona alianza kuandika tu mambo mbalimbali kwenye daftari kubwa hivi, nayo yalikuwa ni mambo yanayohusu kitengo chake hicho cha kutunza hazina. Alipoweka kituo akamtazama kijana huyo kisha akasema, ipo siku utajua ukweli. Si wewe bali hata hao wanaosambaza uongo kwa kuzungumza mambo wasiyoyajua. Nao ipo siku moja watajua ukweli, na tena Andrew atawashangaza wengi. Wala hakuna haja ya kumwombea pepo mchafu amtoke, isipokuwa kama mtaamua kumwombea, basi muombeeni mambo yake huko yaliko yaende sawa. Akasema okay, siku njema na kazi njema pia mzee wangu. Aliaga akaondoka zake. Wakati huo kichwani mwake akiwa na maswali tele kuhusu mzee yule. Moja ya maswali ni yeye mzee huyo amefahamu vipi maisha ya Andrew na familia yake, na kwa nini anamtetea kwa si muuaji wakati picha na vielelezo vingi vinavyoonyesha fika Andrew anayo hatia ya kuhusika na mauaji. Pindi hayo yanajiri huko mapambano, taarifa za Andrew kuwa anasakwa kwa mauaji zikiendelea kushika hatamu, huku upande mwingine nako ndani ya jiji la Dar es Salaam, Mzee Emerson anawasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Upesi anazama kwenye gari ambayo ilikuja kumpokea pale uwanjani. Lakini wakati yuko ndani ya gari anapokea ujumbe kwenye simu yake, message. Message hiyo ambayo ilimshtua ghafla, kijasho chembamba kinamvuja. Kwa sauti kubwa anajikuta akikata, hapana, hapana, siwezi kukubali. Haya sasa, ni jambo gani hilo? Yuko wapi Moko? Hali ya kuwa ule mwili tayari umefukiwa. Itakuwaje? Tukutane episodi inayofuata ili kujua ukweli wa mambo. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na simulizi zetu hizi, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.